Zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika vipindi vyetu bora kabisa, na leo ikiwa ni kipindi maridhawa kabisa kwa lengo la kutoa majibu ya ambaye anaitwa Sheikh Muhammad Ishaka kutoka katika ardhi ya Tanga, ikiwa alirudi tena baada ya kumjibu katika hatua ya mwanzo. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali atakuja kutolea ufafanuzi katika yale ambayo aliyoyasema ili watu waweze kuendelea kuwa huru na kujua yale ambayo yanayoendelea haswa katika lile jambo linalosema katika kipindi chetu bora kabisa cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Tukisema hivyo tunamaanisha kutokana na namna ambavyo Uwahabi ulivyo ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuko hapa kwa lengo la kutujuza katika yale mazuri kabisa, na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa unakaa imara kabisa kwa lengo la kutaka sasa kujua, je, majibu yakoje na huyu bwana Sheikh Muhammad Ishaka alizungumza nini baada ya kurudi kwa mara nyingine tena. Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika pita pita zangu nimekuta tena Sheikh Muhammad Ishaka kutoka ardhi ya Tanga amerejea tena kwa majibu ya mara ya pili, na kwa bahati mbaya katika hii nafasi yake ya pili hii amekuja ameeleza na kitu kimoja tu katika mada nzima ambayo niliyopata kuisikiliza, amekazia suala la kusema kwamba tuliposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Yalla. Sahih.
Hiyo ndio ikawa pointi yake ya kipekee ambayo ni ya kimsingi katika mada yake nzima.
Ya msingi nzima.
Alirudia mara kwa mara na akaeleza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu kwamba Uwahabi ni Ukatoliki,
Ingawa sasa kuna sehemu aleta ujanja ujanja, kama vile tuliposema ulipomrekebisha na hapa ulipotoa udhuru kwamba huenda hapa aliteleza, akaleta ujanja ujanja kwamba yeye ni mwalimu anazo njia tatu aliwahi kuzielekeza hapo.
Aywa.
Kwa sasa akataka kama pia tuelekeze na sisi hizo njia tatu katika neno lile ambalo alisema yeye zikoje.
Naam.
Sasa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, watu wako hadhiri kututazama kwa lengo kabisa la kutaka kujua, je, majibu yetu sisi yakoje katika jambo hili. Jambo la kwanza ambalo amelizungumza ni swala zima la kutaka kuoneshwa wapi Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ukatoliki. Naam.
kwamba wewe Sheikh Yusuf umesema Uwahabi ni Ukatoliki, ndipo tulipo sasa. Ni kuthibitisha Ukatoliki au kuukanusha Ukatoliki au kuweka sawa hilo neno la kufuru kwako.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mzee wetu huyu bado anaendelea kuteleza mara kwa mara, na kwa sababu pia amekuja kwa lugha nzuri, na sisi tunamjibu kwa lugha nzuri na tena iliyo rafiki kabisa.
Yallah. Naam. Nzuri. Rafiki. Naam.
Lakini kadhalika kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darsa letu au radi yetu iliyopita, tulisema ya kwamba yoyote atakaye radi nasi tutamjibu kwa kadiri ya namna alivyokuja.
Naam.
Akija mtu na maneno ya kihuni, basi atapewa vile vile anayokwenda sambamba na uhuni wake.
Uhuni wake.
Lakini ikiwa kama atakuja na matusi, na yeye atapewa sawasawa na namna alivyo. Lakini akija kwa nidhamu, kwa ilmu na maarifa, basi kadhalika tutakwenda hivyo hivyo kwa nidhamu na ilmu na maarifa, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maarifa.
Sasa katika mada yake nzima alikuwa anasisitiza sana aweze kuelekezwa ni mahala gani ambapo panaleta ushahidi ya kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
Ukatoliki.
Hapa ndipo na hapa akatoa fasiri katika hali za namna hiyo.
Tena akatolea fasiri.
Uwahabi ni Ukatoliki, kwa tafsiri nzuri kwamba Ukatoliki ni Ukristo ambao wana Mungu watatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kuna yeye inaitwa annasabii, yeye annasabii, yani yeye inaingia katika jina ukaingiza, lakini inaitwa annasabii kiswarfa na kilugha. Inna nasaba yatimu biziyadati ya'in mushaddada fi akhiri al-ismi ma kasri ma qablaha.
Sasa hapa kuna jambo la msingi kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Jambo la kwanza ameanza kujichanganya katika neno Uwahabi, akasema hapa kuna ya unnisbi au ya unnisba, ya nisba, yani akasema anaitwa wahabiyun au wahabiyun au wahabiyin.
Naam.
Sasa umekataa nini na unachofanya ni kitu gani?
Ni nini?
Tena akasema jinsi tulivyotoa mfano arrahimun, mbali mbali kabisa. Unaona huyu mtu jinsi alivyo,
Naam.
Mtume kasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, pia mbona haifanani?
utabaini kabisa kwamba ni mtu wa kumuhurumia. Nilichobaini kumbe tuna haja ya kumuhurumia katika hali za namna moja au nyingine.
Ya kumuhurumia.
Mimi naende tu katika pointi zake kwa haraka haraka, sitaki kurefusha mambo, naende katika pointi zake.
Naam.
Sikiliza maneno haya.
Naam.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema yoyote yule ambaye atakayejifananisha na matendo walionayo watu, basi huyo hukumu yake atapewa hukumu sawa sawa na namna walivyo wale watu ambao yeye kajifananisha nao, bila shaka wala wasiwasi.
Watu fananisha nao. Sallam.
Maana yake yoyote yule ambaye atakayejifananisha hatua kwa hatua, lakini akajifananisha sana na watu katika majambo yao, huyo hakwepi kuwa ni miongoni mwao.
Kwa hatua. Miongoni mwao.
Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Mtume akasema tena katika hadithi nyingine, Mtume akasema mtafata yani njia za wale ambao waliokuwa kabla yenu, tena hatua kwa hatua mpaka itafikia wakati mtaingia, yani itafikia wakati yani watu wataingia katika shimo la kenge, basi na nyinyi mtajikuta mnaingia katika shimo hilo la kenge.
Kenge.
Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alyahudu wan nasara, unachosema ewe Bwana Mtume Muhammad, hii sunan, kwa maana njia za hawa ambao wanaozungumzwa ni hawa Mayahudi na Manasara.
Sallallahu alayhi wasallam. Manasara. Naam.
Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa maana yake ni njia ya Mayahudi na Manasara.
Manasara.
Kuna watu watafata zile njia za Mayahudi na watafata zile njia za Manasara katika hali ya namna moja ama nyingine.
Manasara au nyingine. Naam.
Sasa katika hali ya namna hiyo, wa muraduhu bihadha tahdhir min ittibaihim wa suluki sabilihim, na muradi wa haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatoa tahadhari watu wasifate sunani, njia zile za hawa Mayahudi na Manasara.
Sallallahu alayhi wasallam. Manasara.
Ukisikia Manasara, Makristo hao.
Naam.
Lakini kadhalika wasuluki sabilihim, na zile njia wanazopita wao, watu wasipite hizo, kwa sababu watakuwa wamejifananisha nao katika hali za namna moja au nyingine.
Wao nao.
Sasa majibu yangu yanakuja hivi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni kwa nini tunasema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki?
Naam. Ni tawi la Ukatoliki.
Weka pointi za msingi hapa, na ndipo mahala aliporejea rejea. Lakini bahati mbaya sasa, huyu bwana huyu mzee huyu si mkweli. Huyu mzee si mkweli, kwa sababu tazama hiyo klipu aliyokata na akairejea rejea mara nyingi.
Hebu msikilizeni.
Ukatoliki huo. Ndio maana tukasema habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali ya namna moja au.
Tunazo ni tawi la Katoliki,
Klipu hii inasema kwa namna hii Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
ni dini
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali ya namna hii. Ukisikia kwa namna hii, maana yake hapo nyuma yapo maelezo ambayo yaliyotangulia ambayo yanakuja kutoa majibu sasa ya neno linasema kwa namna hii.
hii
Maana yake huyu mzee anajua kama angerudi nyuma kidogo katika hiyo klipu, majibu yangekuwa yashapatikana ya Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali ya namna moja au nyingine.
ni tawi la. Na hapo unasema Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, utaona kabisa kwamba kuna haja ya kuona mzee huenda hatazami vizuri zile klipu zetu.
Naam. Naam. Na kuyapo maneno yanasema man saa sam'an saa al-ijaba, mwenye kusikiliza vibaya na majibu yake anaweza kutoa vibaya vile vile katika hali za namna hiyo.
Ijaba vibaya. Naam.
Lakini mimi niseme pia inawezekana kabisa kwamba klipu zetu hazitazami. Yeye anachoangalia ni vipande vipande tu, lakini hazitazami. Klipu zishafika namba 9 sasa.
Naam.
Hazitazami. Na kama angekuwa anazitazama hizo klipu wala haya asingeyasema, kwa sababu majibu ya hayo tayari tuishayajibu katika klipu zetu katika hali za namna hiyo.
Swali ya simu yapo
Sasa nataka tu nimuongezee kitu kimoja katika maneno yake huyu mzee huyu kasema ya kwamba haya maneno ya kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, maneno haya nimeyazusha mimi na hakuna yoyote ambaye alionitangulia mimi kuyasema maneno haya.
Ukatoliki.
Msikilizeni mwenyewe kama jinsi alivyosema.
Hilo umelizua la kwamba Uwahabi ni Ukatoliki, umelizua, halimo katika wapingaji wote waliompinga Muhammad Abdul Wahhabi kulitamka hilo, hakuna mmoja aliyothubutu.
Na katika hali hii sasa mimi namwambia ni vema katika sala la kiilmu, ikiwa hujaona mahala sema mimi sijaona, na usiseme hakuna, kwa sababu kusema hakuna hii ni hatari sana.
Hakuna
Ukija kuonyeshwa ipo, unaweza ukachanganyikiwa na unaweza ukawa wewe ndio muongo katika hali za namna hii.
Hiyo.
Sasa mimi nikwambie, mimi sio wa kwanza kuyasema haya na wala mimi sio mtu ambaye ndo nimeanzisha kuyasema haya. Ninakunukulia kitabu hiki hapa. Hiki kitabu kinaitwa Majma'ul Bahrain. Kinaitwa Majma'ul Bahrain. Kitabu hiki nenda katika ukurasa wa 50 pamoja na 51 na kuendelea, utayapata haya maelezo. Mimi nayasoma kwa uchache tu. Sasa huyu kanitangulia kuyasema haya ninayoyasema tena kwa ushahidi wenye nguvu na uliye madhubuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kitafute hiki kitabu, hamkawii kusema vya mashia hivyo, maana nyinyi ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno, nenda ukurasa namba 51. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan ndo namjibu huyu mzee sasa.
Yalla aone, atajua
Kuanzia leo atakaa kimya kabisa kutokana na haya ambayo atakayoyasikia.
na aone kama sehemu ipo
Naam, Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejifananisha na watu kwa aina zao zote namna walivyo, huyo ni miongoni mwao katika hali za namna hii. Sasa sikiliza, kujifananisha kuna kujaje na kwa nini wamekuwa ni tawi la Ukatoliki?
Ukatoliki.
Famujarrad, mwandishi wa kitabu hiki anaeleza fabimujarradi ibadati alwahabiyati alwathan alladhi samauha ilahan waja'alu lahu tauhidan mufradan wa biibadatihim alwathan alladhi sammauhu rabban waja'alu lahu tauhidan mufradan wa biibadatihim alwathan alladhi sammauhu asma'an wa sifat waja'alu lahu tauhidan mufradan yatafarradu kullu min hadhihi al-awthani thalathati bitauhidihi wa idha jama'u hadhihi at-tauhidati thalatha wajadu tauhidan wahidan wa rabban wahidan ya'budunahu wa za'amu annahum bi'ibadatihim hadhihi al-awthan ya'buduna Allaha alladhi khalaqa kulla shay'in fahakadha i'tiqadu nasara.
Allahu akbar. Tayib.
Mwanachuoni huyu anasema kwa kawaida ya ibada za mawahabi wao wanaabudia masanamu ya aina Tatu.
Tatu.
Sanamu la kwanza linaitwa Ilaha, wajaalu lahu tauhidan mufradan, na wakalitengenezea sanamu hilo kuwa lina tauhidi inayolihusu hilo linaloitwa nini? Ilahan. Wa biibadatihim lwathan, lakini na ibada zao wanaabudia sanamu la pili ambalo waloliita Rabban, na wakalijalia hilo sanamu la pili linaloitwa Rabban nalo lina tauhidi yake inayolihusu sanamu hilo.
Lina ibada zake sanamu hilo
Lakini kadhalika na ibada zao kuabudia sanamu la tatu linaloitwa Asmaa wa Sifat, nalo pia wakalitengenezea tauhidi yake ambayo inayolihusu sanamu hilo.
la
Kwa hiyo tukapata tauhidi ngapi?
tatu
Tatu. Na kila tauhidi moja ina sanamu lake maalumu ambalo kwa tauhidi hiyo inalihusu sanamu hilo katika hali za namna hiyo.
hilo
Sikiliza vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa yatafarradu kullu min hadhihi al-awthani thalatha, na inajipwekesha kila moja miongoni mwa haya masanamu matatu bitauhidihi, kwa tauhidi yake maalum.
maalum
Wa idha jamau hadhihi tauhidati thalatha, mawahabi wanapokusanya hizi tauhidi ngapi?
tatu
Tatu. Wajalu tauhidan wahidan, basi hapo sasa wajadu tauhidan wahida, ndipo wanapata tauhidi moja.
moja
Maana yake ili ipatikane tauhidi moja katika dini ya mawahabi, lazima kwanza kupatikane tauhidi ngapi?
Kiwahabi
Tatu.
tatu
Ziunganishwe, hii iunganishwe na ile, iunganishwe na ile, ndipo ipatikane tauhidi moja katika hali za namna hiyo.
moja
Tena yaabudunahu sasa wa rabban wahidan yaabudunahu, baada ya kuunganisha hizi tauhidi tatu ikapatikana moja, ndo anapatikana nani? Mungu mmoja ambao wao wanamwabudia.
Mungu mmoja
Wazamu annahum biibadatihim hadhihi alawthan, na wakadai ya kwamba wao kwa ibada zao wanazozifanya kuabudia masanamu haya, yaabuduna Allaha alladhi khalaqa kulla shay'in, ya kwamba wanadai wanamwabudia Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu.
kila kitu
Fahakadha itiqadu nasara, basi hii ndiyo itikadi wanayo itakidi manasara, kwa maana Wakristo katika hali za namna hii.
ya Wakristo
Kwa hiyo pale ambapo waliposema hakuna alonitangulia kuyasema maneno haya,
Hilo umelizua la kwamba Uwahabi ni Ukatoliki, umelizua, halimo katika wapingaji wote waliompinga Muhammad Abdul Wahhabi kulitamka hilo, hakuna mmoja aliyothubutu.
muongo wewe. Amenitangulia mwanachuoni huyu ambaye aliandika kitabu kinachoitwa Majmaul Bahrain, ameyasema maneno haya, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hii.
Ukatoliki. Tayib.
Sikiliza sasa, kwa nini tunasema hizi ni itikadi za kinasara. Msikilize mwanachuoni anavyotiririka katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema fala farqa bainahum wa baina alwahabiyin, hivyo hakuna tofauti baina ya manasara na baina ya mawahabi, hakuna tofauti kabisa.
Mawahabi
Kwa nini? Fa inna nasara ya'taqiduna anna Allaha wahidun la sharika lahu wa huwa munqasimun ala thalathati aqsamin. Manasara wanasema Mwenyezi, wanaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu subhana, Mwenyezi Mungu ni mmoja na hana mshirika, isipokuwa Mungu wao amegawanywa katika nafsi ngapi? Au katika sehemu ngapi?
Tatu tatu.
Tatu. Tena qismun uluhia, sehemu ya kwanza inaitwa uluhia, na hata ukichukua Bible ya Kiarabu utaona zile tauhidi zao zimetajwa hivi hivi ninavyotaja hapa.
Uluhia ime
Yani qismu ya kwanza uluhia inaitwa uluhia, alladhi yasumunahu bil abi, ambayo wanamwita huyo ni nani?
uluhia Mungu Baba.
Mungu Baba.
Tayib.
Lakini wa qismu rububia, Na sehemu ya pili inaitwa rububia, alladhi yasumunahu bilibni, ambao Wakristo wanamwita ni mtoto, kwa maana Mungu Baba na Mungu Mtoto, mwana.
Mungu. Mungu Mwana.
Lakini wa qismu lasmai wasifat, lakini kuna mgawanyo mwingine unaitwa alasma wasifat alladhi yasumunahu biruhi lqudsi, ambao wanamwita ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa hawa pia wapo katika hali za namna hiyo. Mawahabi wana uluhia, rububia, alasma wasifat.
Rububia, asma wa sifati. Wana uluhia, rububia, asma wa sifa.
Wakristo wana uluhia, rububia, asma wa sifat, katika hali za namna hiyo.
Tawi hilo
Sasa katika mazingira kama haya tunasema uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
ni tawi la Ukatoliki.
Sasa msikilize mwanachuoni huyu anasema nini katika hali za namna hiyo. Anasema wa idha jamau hadhihi alaqsama, Wakristo sasa wanapokusanya migawanyiko hii mitatu, kwa maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanapokusanya migawanyiko hii mitatu, wajadullaha alladhi la ilaha illa huwa bizamihim, wanapata Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye, na hayo ni kwa madai yao katika hali za namna hiyo.
Mwana na Roho. Muona kazi. Naam.
Wa kullu min alfariqain, sikiliza mwanachuoni anatembea huyo, anasema na kila miongoni mwa makundi haya mawili, kwa maana mawahabi na Wakristo, yazumuna annahum humul mu'minuna haqqan, wanadai ya kwamba wao ndio waumini wa kweli.
Mawili. Tayib. Manas. Wa kweli
Ukimuuliza Mkristo atakwambia pale alipo yeye ndio yuko sawa kuliko mtu mwingine yoyote.
ndo sahihi yoyote.
Na pia ukimuuliza Wahabi naye atakwambia yupo sawa kuliko mtu mwingine yoyote.
Yoyote.
Wa tauhiduhum hadha huwa tauhidullahi alladhi la ilaha ghairuhu. Na ukimuuliza Mkristo atakwambia tauhidi yake hii ndio tauhidi ambayo ya kweli, hakuna Mungu anapaswa kuabudiwa kwa haki ila huyo, na kadhalika na Muwahabi naye ukimuuliza atakwambia tauhidi yake ndio ya kweli ambayo hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni huyu Mungu wa tauhidi hizo tatu, katika hali za namna hiyo.
Wahabi. Tatu.
Haya wanasema katika mazingira kama haya. Sikiliza mwanachuoni anadondoka sana, anasema fahum fi sawa, basi watu hawa kwa maana mawahabi pamoja na Wakristo ni sawa sawa tu.
Manasara.
Wa in ikhtalafat al-asma, hata kama yatakhtilafiana majina wal amakinu na sehemu wal kalimat, na maneno wanayoitiwa. Hawa wanaitwa mawahabi, wale wanaitwa manasara.
Manasara.
Hawa wanakwenda mahala gani? Sikiliza, akasema faqaumun yaqulun hadha wa hum fil masajid, kuna watu wanasema kauli ile ile wanaosema manasara, lakini wao wapo misikitini.
Misikitini.
Wa qaumun yaquluna hadha wa hum fil kanais, na kuna watu wanasema haya mambo lakini wao wapo makanisani.
Makanisani. Allahu Akbar.
Naona majambo haya.
Naam.
Sasa wa gharduhum wahidun wa huwa sauqu nnasi ila sawai ljahim, na malengo yao manasara na malengo yao mawahabi ni ya aina moja, nayo ni kuwapeleka watu katika moto mkali wa Jahannam, katika hali za namna hiyo.
Moja. Jahannam. Allahu Akbar.
Wadhalika, kupatikana kwa hayo, sababu adami ladawati bainahum, na ndio sababu ya kukosekana uadui baina ya muwahabi na Mkristo.
Na Mkristo
Lini wao ulishamuona muwahabi anamshambulia Mkristo?
hakuna shekhe.
Na haitokei. Kwa sababu gani haitokei? Ndugu hawa wanajuana, hakuna uadui, lakini utamuona muwahabi adui yake ni Muislamu katika hali za namna hiyo.
Ni Muislamu. Tayib.
Kwa nini? Kwa sababu Muislamu ndio ipo katika akida sawasawa, na yeye na Wakristo lao ni moja.
Wa moja dini ni Ukatoliki.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo. Lianna nasara idha qalu, kwa sababu manasara pale wanaposema innal ladhina ya'buduna Allaha wahdahu bila tafriqi baina al-aqsami thalatha kafirun. Mawahabi huwa, yani manasara huwa wanasema wale ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu peke yake bila ya kumgawanya katika nafsi hizi ngapi?
Tatu.
Tatu. Huyo ni kafiri tu, hajui hata Ukristo wake upoje katika hali za namna hiyo, hajakamilika katika Ukristo wake.
Hajakamilika Kristo.
Ndivyo wanavyosema manasara. Wakadhalika Alwahabiyun mithla qawlihim, na mawahabi nao wanasema hivi hivi ya kwamba mtu asiyefata au kutambua zile tauhidi tatu, basi huyo hajakamilika katika Uislamu wake.
Sio Uislamu.
Sio maneno wanayosema katika hali za namna hii. Kwa hiyo maneno ya manasara ni yale yale, maneno ya mawahabi ni yale yale.
Maneno ya mawahabi ni yale yale, ni tawi la Ukatoliki.
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo. Wa idha qala alwahabiyun, na mawahabi wanaposema innal ladhina yazuruna qubura al-anbiya, wale ambao wanaozuru makaburi ya manabii, wal awliya, na makaburi ya mawalii, wasalihin, na makaburi ya watu wema, wao wakisema mushrikun, watu hao ni washirikina. Qalati nasara mithla qaulihim, hayo maneno alishasema manasara, mfano wa maneno yao hawa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia kwa maana kutembelea makaburi ni ushirikina, hiyo ni dini ya Kiwahabi ambayo ni tawi la Ukatoliki, kwa sababu manasara ndio maneno yao pia wanasema hivyo katika hali za namna hiyo.
Ukatoliki.
Kwa hiyo tunaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki tunamaanisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunamaanisha tayib,
Na hili ndio hasa ambayo alikuwa anataka zaidi, mengine yote ilikuwa mbwembwe na porojo tu, lakini nafikiri kwa mtu mwenye akili sawasawa anazinduka sasa, anaona ni kweli zipo tauhidi tatu.
kuoneshwa porojo tu.
Na kama ni kweli zipo tauhidi tatu ambazo hakufundisha Mtume, hawakufundisha masahaba, hawakufundisha tabi'i, tabi'i tabi'ina, hawakufundisha, karne ya saba inakuja kuibuka kwa Ibn Taymiyyah katika hali za namna hiyo.
Maswahaba tabiina hawakufundisha
Maana yake Uwahabi ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine.
Dini nyingine, Uislamu nyingine,
Uwahabi na Ukatoliki baba mmoja mama mmoja katika hali za namna hiyo.
ni mama mmoja.
Namalizia hapa kwa kusema katika hali ifuatayo, wa idha qalu alwahabiyun, na mawahabi wanaposema innal ladhina yaabuduna Allaha bila tafriqi lilaqsami thalatha mushrikun, qala an-nasara mithla qawlihim, pia manasara wameshasema mfano wa maneno yao, yaabuduna Allaha bila tafriqi baina al-abi wal-ibni war-ruhi al-qudsi, ya kwamba wale wanaomwabudia Mungu wa kinasara ambao bila kumgawanya katika zile migawanyo mitatu ya baba, mwana na roho, huyo hana lolote analojua katika Ukristo katika mazingira kama haya.
Kumgawanya mitatu, mwana na roho.
Na hivi hivi ndivyo anavyosema mawahabi.
Mawahabi
Asiyojua uluhia, rububia, alasma wa sifat, huyo tauhidi yake haijatimia katika hali za namna hiyo.
mai wa sifati haijakamilika,
Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
ni tawi la Ukatoliki.
Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule ambaye atakayejifananisha na watu huyo miongoni mwao katika hali za namna hiyo.
Tayib,
Katika mazingira kama haya, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri nitakuwa nimemuonyesha sa mzee wetu alipokuwa anasema haya maneno, sijawahi kutanguliwa na mtu yoyote.
yalla
Kanitangulia mwanachuoni huyu Majmaul Bahrain. Tafuta kitabu hiki, nenda ukurasa wa 50 na kuendelea, maelezo yake yako marefu tena matamu kweli kweli. Sema mimi nitaishi hapa kwa sababu ya wakati na muda, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muda
Kama hilo halitoshi, narudi kwenye nondo. Alwahabiyatu dinun suudiyun jadid. Narudi kwenye nondo.
Haija
Sasa kwa nini tunasema uwahabi ni tawi la Ukatoliki?
ni tawi la Ukatoliki.
Nenda katika ukurasa namba 1168.
168.
1168. Tazama hapa, amma almarhalatu alakhira, marhala ya mwisho, wakati sasa
Waingereza.
Waingereza wakati wanakwenda kuipambania na kuidondosha yani Daulatul Uthmania.
Daulatul Uthman. Naam.
Sikiliza sasa, wao walikubaliana mikataba maalum na Al-Saudi ya kwamba moja katika jambo la msingi watawalea, watawasaidia, watawapa ulinzi wa hali ya juu mpaka pakazaliwa le katika hali ya namna hiyo jina la nchi mpya iliyoitwa Saudia katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa, wa tilka almarhalatu thalitha takadu takunu thamaratu tilka alalaqati safahi ghairi lshar'iyya allati jaat ba'da dhalika al'azli at-tawil wa murasalati baina al-injiliz walwahabiyin.
Wal Wahabi. Allahu akbar.
Katika hali ya namna hiyo Kulikuwa na mahusiano ambayo yalioleta matunda makubwa, matunda yenye muwafaka na mahusiano bora kabisa baina ya wataalamu kutoka katika ardhi ya Uingereza, majasusi hawa, na baina ya mawahabi.
Uingereza. Mawahabi.
Ule mikataba ambao wamekubaliana mawahabi na wakakubaliana na Waingereza kimaarifa, hiyo ndio inaitwa aqidun lizawajin katholikiyi, kwa maana ni mafungamano au ndoa ya kanisa iliyofanyika ya kikanisa yenyewe la Katoliki iliyofanyika baina ya Al-Saudi ambaye ni Muwahabi na baina ya Muingereza.
Waingereza. Ya Katoliki. Mwingereza.
Kwa hali ya namna hii sasa, yani Muwahabi ni tawi la Katoliki katika hali ya namna moja au nyingine, na haya yanajulikana tu, hata ukitaka kuyafahamu kwa kina soma katika vitabu.
Muwahabi. Katoliki.
Nacho kitabu kinachoitwa Tarikhu Najdi ni hatari, kimeandikwa na Msuudi pia. Lakini kadhalika kuna kitabu cha mwenyewe mwanafunzi bora kabisa wa Muhammad Abdul Wahab, nitakuja kukiweka hapa katika darasa letu la yani habari zenu tunazo, watu watakwenda kuona mauzauza yaliyomo katika hali ya namna hii.
Zenu tunazo.
Kwa hiyo tunaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, mzee wangu, na hatujaanza sisi, wapo wanavyuoni waliotangulia wameyasema hayo, akiwemo bwana mkubwa Majmaul Bahrain biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mbona pamekucha, yataeleweka.
Shekhe.
Kuna usemi unayosema wewe ukijipanga kuwasemea watu uongo, kweli zako watu wanazo bana, katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar.
Naam,
Na mzee wangu, ukijipanga kuwasemea wenzako uongo, zako za kweli watu wanazo. Kwa ndio maana tukisema habari zenu tunazo, tunamaanisha tunazo kweli. Tunaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, tunamaanisha. Mzee wangu ulisisitiza sana, unataka kuoneshwa wapi Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Nadhani sasa tawi lenyewe umeliona, kama ni mti basi tawi ndio hilo umeliona katika kitabu cha Majmaul Bahrain ambacho kimeandikwa na mwanazuoni, na sio sisi wa kwanza kusema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Lakini pia mwamba huyu, dini mpya iliyoanzishwa Saudia ni Uwahabi ambayo ilifunga ndoa na Mkatoliki ambaye alikuwa katika ardhi, ambao walitoka katika ardhi ya Uingereza, na ndio wakafanya jitihada kubwa za kuporomosha dola la Uislamu ambalo lilikuwa la bwana mkubwa, ambalo lilifanya kazi kubwa sana kuweza kulinda na kufanya Uislamu kuwa na pawa kubwa sana. Dola Uthmania wakafanya jitihada za kuangusha, na sasa leo tunapozungumza Uwahabi ni tawi la Ukatoliki ni kwa sababu jitihada kubwa, nguvu kubwa imetoka kwa Wakatoliki kuja kuwadhuru Waislamu, na ndio maana unaona hakuna muwahabi yoyote ambaye anampiga vita muwahabi, anampiga vita Mkristo au Mkatoliki, hayupo kabisa duniani. Huwezi kusikia mahala popote duniani. Lakini huyu muwahabi huyu angalia namna anavyomshambulia Muislamu, kwa maana yake huyu Muislamu na huyu muwahabi dini mbili tofauti, lakini huyu Mkatoliki na muwahabi dini yao ni moja kwa matendo yao namna yalivyo.
tofauti na mimi hapa nataka nitanabaishe kitu. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi niwaambie tu ndugu zangu wasiwe wepesi wa kupiga kelele, kwa sababu hawa ndio ambao wanawaita sana watu wa tasawuf ni washirikina, na wao ndo walioanza ujue hizi habari.
Yalla. Naam. Ndio.
Kuna ndugu yangu mmoja, yeye ni muwahabi, lakini namwita ni muwahabi mwenye akili sawa sawa.
Tima.
Huyu bwana yeye ni mwanachuoni mkubwa kabisa, ni mwanachuoni mkubwa, ni mtu ana maarifa makubwa, ilmu ya sharia imelala pale kwake. Huyu bwana alinipigia simu juzi akanambia, ndugu yangu, nimeona vipindi vyako, mashallah, unajitahidi kueleza vizuri, alhamdulillah rabbil alamin. Akasema, unajua matunda ya nyinyi kuyasema haya ni nini? Nikamwambia naomba nifahamishe Sheikh wangu, maana tunaheshimiana sana na yule ndugu yangu, ingawa yeye ni muwahabi lakini tunaheshimiana. Akanambia tatizo ni sisi ndio tulokosea, kwa sababu sisi tumekuwa ni watu ambao tunawashambulia sana watu wa tasawufu kwa maneno machafu, maneno mabaya, kwa lugha ambazo sio.
Matusi.
Sasa hichi mnachokifanya nyinyi, mimi binafsi sikulaumuni kwa sababu mnajibu mapigo.
Mapigo.
Sikulaumuni kabisa kwa sababu mnajibu mapigo. Anasema mimi nimeshawaambia sana watu wa upande wangu, tuacheni hizi habari za kuwatukana hawa watu, tuache kuwaita majina mabaya, majina machafu, Kwa sababu sasa leo imebadilika, imekuwa upande wetu.
Wetu.
Naona wengi kazi yao ni kutukana tu, wengi kazi yao ni kutukana, kupiga kelele. Lakini mimi huwa narudi nawaambia ya kwamba haya tumeyatengeneza sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Tumewashambulia sana hawa, tumewatukana sana hawa, tumewaita washirikina sana hawa.
Walikuwa wamekaa kimya tu.
Sasa leo wakiamua kujibu haya, sisi tunapiga kelele kwa sababu gani?
Tutulie.
Akasema, Sheikh wangu unatulipua kiukweli. Huo ndo ukweli kabisa jinsi ulivyo. Mimi ni mtu mkweli na ninasema ukweli kabisa, hayo unayoyaeleza ni mambo ya kweli kabisa, wala sikatai katika hilo, isipokuwa sisi tulikosea uslubu dawa. Zile njia za dawa kwa kuwa tumezikosea, sasa inatuadhibu, inakula upande wetu katika hali za namna hii.
Naam.
Amenambia ni muwahabi mkubwa, mwanachuoni, ni mwanachuoni mwenye kujielewa.
Maarifa.
Anasema ni kweli kabisa haya ambayo unayotuambia katika hali za namna hiyo.
Nayo yazungumzwa.
Kwa hiyo msipige kelele, mmeanza wenyewe.
Tutulie.
Wenyewe mmeanza katika hali za namna hii.
Kwa watulie tu.
Kwa hiyo tulieni tu, dawa ziwaingieni. La hamtaki tuendelee na haya, basi na nyinyi fungeni midomo yenu, kaeni kimya. Mkikaa kimya nyinyi, basi tutakuwa hatuna haja na sisi kuyaeleza haya.
Ya kuendelea.
Lakini nyinyi kila kukicha washirikina wale, kila makafiri wale, mubtadiina, watu wa bid'a wale, kadha kadha. Mambo yanakwendaje?
Tagonga vyuma tu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeikhtilafiana. Huyu akifanya kunuti mshirikina yule, kwa maana yule ni mtu wa bid'a, usisogee msikitini kwake, usikae naye. Vinaingia akilini vitu vya namna hiyo.
Hapana.
Wakati hili ni jambo la kiikhtilafu.
Tilafu.
Madhhabi ya al-Imamu Shafi'i kwao ni sunna kufanya kunuti.
Kukunuti.
Lakini wewe ukiwa katika madhhabi ya wanavyuoni wengine aima wale wanne, kwamba inawezekana kunuti kwao ni bid'a.
Bid'a.
Sasa tuwe na heshima katika kukhtalifiana. Wewe unataka mashekhe wako wewe na fikra za mashekhe wako ndio ziwe fikra za Mungu.
Ndio ziwe sahihi.
Lakini fikra za mashekhe wa upande mwingine sio fikra za Mungu, ni fikra za shetani.
Hiyo sio.
Yanaingia akilini haya mambo.
Hapana.
Kwa hiyo jambo la msingi, mkitaka haya tuyaache, tuheshimiane sote. Nyinyi heshimuni zile ikhtilafu zilizo upande wetu, na sisi tutaheshimu ikhtilafu zilizo upande wenu.
Wenu.
Tofauti na hivyo tutalipuana tu kabisa. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Tofauti na hivyo tutalipuana. Haya ndio maneno ambayo anazungumza Saidina Dr.
Naam.
Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwa lengo kubwa kabisa la kutaka watu, kila mtu akae panapo mstahiki. Maana yake sasa wewe umeanzisha, basi watu wanajibu mashambulizi, na bahati mbaya mashambulizi ambayo tuko nayo sisi ni yale ambayo wewe huna, kwa sababu wewe unayo ni agano jipya, sisi tunalo lile la kale ambalo wewe huna.
Shekhe, nilikuwa natazama katika kitabu kimoja kikielezea habari ya bwana mkubwa Muhammad Abdul Wahhab kilichoandikwa na mwanafunzi wake mwenyewe.
Naam.
Yaani ukitazama mle historia namna ilivyopotoshwa, namna ilivyovurugwa vurugwa ile historia, unabakia kusema du, yani na watu wameaminishwa vitu vya maajabu kabisa vilivyo katika kile kitabu. Nitakuja kuweka hapa, mbona mambo yote nitayaweka hapa. Alafu sasa tutaangalia ile historia jinsi ilivyo. Kwa mtu yote mwenye akili sawa sawa, ukituliza akili vizuri, utakuja kubaini kabisa kile kitabu kilichofanywa mukaddima na Ibn Baz.
Unajua hapa mna
Wallahi ukikiangalia kwa akili sawa sawa, unabaini kabisa, unaona paka nyanga hapa tumepigwa. Lakini ndio hivyo inshallah.
Ndugu zangu ambao mnatufuatilia sasa, nadhani haya ilikuwa ni majibu ya bwana mkubwa Sheikh Muhammad Ishaq katika ardhi ya Tanga kwa lengo la kutaka kumuonesha mahala ambapo Ukatoliki au tawi la Ukatoliki lilipo.
Naomba nimalizie kidogo.
Naam Sheikh.
Namalizia bwana mkubwa hapa, mzee wetu huyu mtelezaji. Wakati anaeleza, alikuwa alieleza jambo moja, kwa maana hizi fatha kasra na nini tuziache. Mzee wangu tumekusikia, na sisi tunaziacha fatha na kasra, tunaziacha.
Na
Lakini ile kusema kwamba kuna njia tatu katika babu qaulullah, hiyo uongo. Uongo kabisa. Uongo. Hiyo kusema babu qaulullahi kwa maana kuna njia tatu hapa.
ina njia tatu
Hiyo uongo kabisa. Uongo tena uongo dhahiri kabisa.
haipo.
Haipo hiyo. Wewe sema tu bana nimeteleza, sisi tulikupa udhuru.
Ndio.
Tukasema bana kwa hili sisi tunampa udhuru kwa sababu kuna sabqul lisan, kuna ulimi kuteleza, na hizi ni lugha za watu.
Na
Kama tunakosea kwenye Kiswahili, basi katika kwani tusikosee katika lugha?
kwa nini takosea tu?
Sio wewe tu, mtu yoyote ukimuona mfasaha wa namna yoyote, ukimfuatilia katika kwa kutafuta makosa huwezi kukosa.
Naam.
Ndio kawaida ilivyo katika hali za namna hii.
Naam Sheikh. Na hapo Sheikh umenikumbusha kitu kidogo ambacho tunaweza kwenda tukamalizia kwa haraka haraka kidogo. Kuna kauli ambayo pia bado inamchanganya sana katika ile swali uligusa afu ukatoka kidogo. Swala la kusema tunaposema Wahabi bado tunaendelea kukosea. Na mimi hapa nilikuwa nina swali moja nataka labda nimuulize mzee wangu ama nikapata majibu.
طيب.
Mimi ninaye mwanangu anaitwa Rahimu.
Nyumbani ni mwanangu na anaitwa Rahimu.
Rahim.
Sasa anataka kuniambia kwamba huyu Rahimu mwanangu ni Mungu.
Ni Mungu. Akili ndogo, tuna maarifa madogo tu. Acha. Kuna mamake na Mtume Muhammad. Kwa mujibu wa tarikhi anaitwa Amina bintu Wahabi.
Sallallahu alayhi wasallam. Wahabi.
Sasa akiwa Amina bintu Wahabi, maana yake tunamwita Amina mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Kwa tafsiri yake. Sio kama ni vichekesho hivi.
Ni kituko hicho.
Tena zaidi hata ya kituko katika hali za namna hii. Amina bintu Wahabi, haya tunamwita nani? Amina mtoto wa Mungu. Shekhe, kila sehemu jina linapokaa linakaa kwa siaki ya kalam ya maneno namna yalivyokaa katika hali za namna hiyo.
La maana kwa taratibu yalivyokaa.
Kwa hiyo tusikurupuke, tusikurupuke.
Naam.
Alafu sisi tunaposema mawahabi tunakusudia Kiswahili, hatukusudii Kiarabu.
Wahabi. Naam, lazima aelewe.
Lazima aelewe. Kwa mfano tukisema hawa ni mawali, tunakusudia Kiarabu?
Hapana.
Tunakusudia Kiswahili. Ikiwa tunakusudia Kiarabu itakuja kwa siaki ya Kiarabu, kama labda tunazungumza kwa lugha hiyo.
Litatajwa Kiarabu. Naam.
Lakini tunaongea Kiswahili tunasema hawa ni mawahabi. Alafu bado unataka kulazimisha kuionekane kwamba nini mawahabi manake ni miungu. Miungu wapi ndugu yangu? Mawahabi ndio miungu.
Naam, mzee wangu bana, nadhani haya ni majibu ambayo yanakutosha sasa kuona kwamba umefilisika kwa namna moja ama nyingine ya kimaneno. Maana yake sitaraji kuona kama utakuwa na jambo lingine ulilotaka kuoneshwa umeoneshwa, kwa sababu ndipo ambapo palipokuwa pamekukaa kooni, ulikuwa huelewi wapi utapapata na pamepatikana, pameonekana. Nafikiri ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Cha msingi ndugu zangu ambao mnatufuatilia sasa, mimi niwaambieni tu sasa, ndugu zangu, tuamkeni. Wazazi ambao tunaosomesha vijana wetu, tutazameni sana wapi tunapeleka watoto wetu wakati wakasome. Huenda wasome Uislamu akasoma Uwahabi. Akisoma Uwahabi, akitoa kuchukua huo Uwahabi wake, anaanza na wewe hapo nyumbani. Maana kila kitu kwako unachokifanya wewe kitakuwa kwake sicho, kwa sababu yeye anayo dini yake ya Kiwahabi, lakini pia sio dini yake tu, tawi lake la Kikatoliki analoishi nalo na sio Uislamu. Kwa mantiki hiyo basi unaweza kukuta vurugu nyumbani, tafrani, kutokuelewana kunakuwa ni kukubwa sana majumbani kwa sababu ya Uwahabi ambao aliyoweza kwenda kusoma. Hivyo tuamkeni ndugu zangu, vijana wetu wasome sehemu sahihi ambao watausoma Uislamu na si kusoma Uwahabi. Hapo mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo tena tukutane katika kipindi chetu bora kabisa cha Ujue Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Habari zenu tunazo kwa lengo la kuweza kupeana yale maalumati ambayo watu hawana, historia ya Uwahabi ulivyo na namna ambavyo ulivyoweza kupiga vita Uislamu na kukumbatia msalaba, tunamaanisha kukumbatia Ukatoliki kwa namna moja ama nyingine, mambo yatakuwa ni bora kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.